Samia, chaguzi zitakuwa huru na za haki. Tusiwaache nyuma wanaume wanaofanyiwa ukatili, tuwasaidie. Korea Kaskazini yaimarisha uwezo wa silaha zake za nyuklia. Serikali yatoa maagizo 9 ya kuchochea ufanisi. SGR kufanikisha TPA kufikia malengo yake kwa haraka zaidi. Hilo ni gazeti la Majira likieleza hivyo. Nimeshika gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele kabisa hapa likiandika kwa maandishi yaliyokoza wino. Gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele linasema kwamba kampuni kuwekeza trilioni 3.2 mradi wa umeme, shangwe za walimu kwa Rais Dr. Samia Suluhu. Shangwe za walimu kwa Rais Dr. Samia Suluhu. Shangwe gani hizo? Zinasema kwamba CWT yaishukuru serikali kwa kuwathamini na kutatua changamoto zao au walimu. Wakosha ufumbuzi wa kikokoto, upandishwaji madaraja, fursa zingine. Waonyesha jinsi walivyomfariji walimu. Hatua hiyo inawapa morali kuendelea kuchapa kazi kwa bidii. Hilo ni gazeti la Uhuru likiandika hivyo. Makamu wa rais atoa ahadi ya maji elimu. Asema serikali itaendelea kuboresha huduma za kijamii kuhairisha shughuli za kiuchumi. Huyo ni makamu wa rais akieleza hivyo Dr. Philip Mpango. Bibi matatani madai kuhusika na mgomba ulivyounganishwa sanda. Gazeti hili linaeleza hivyo bibi matatani madai kuhusika na mgomba uliovishwa sanda. Polisi mkoani Shinyanga inamshikilia bibi aliyedaiwa kuhusishwa na upatikanaji wa kipande cha mgomba kilichofungwa sanda na kuunganishwa jiko la mkaa ndani ya chumba kilichopaswa kuwekwa mwili huo. Gazeti la Uhuru likieleza hivyo. Kishindo ziara ya Nchimbi mikoa 18. China yajitosa kuunga mkono nishati safi. Gazeti la Raia Mwema ukurasa wa mbele likieleza gazeti la Raia Mwema likieleza hivi: ufanisi bandarini kuongezeka. Mkurugenzi mkuu mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA akieleza hivyo. Habari, nani kurithi mikoba ya Kinana CCM? Nani kurithi mikoba ya Kinana CCM? Moja katika tetesi zinazozungumzwa katika duru za kisiasa ni mchakato wa Chama cha Mapinduzi ukieleza hivyo. Gazeti la Raia Mwema likiandika habari hiyo. Profesa Kitila Gwajima Mtemvu hoi. Profesa Kitila Gwajima Mtemvu hoi anasema kwamba nusu ya wabunge waliopo hatihati kurudi. Vigogo Simba Yanga watajwa kujitokeza. Boni Yai ataja mzigo kukomboa wafungwa. Boni Yai ataja mzigo kukomboa wafungwa. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Pwani Boniface Jacob Boni Yai anatarajia kutumia zaidi ya shilingi milioni 5 kulipia faini waliofungwa 10 wa gereza la Segerea jijini Dar es Salaam. Gazeti la Raia Mwema likiandika hivyo. Maridhiano mapya yaja, waliopigwa tindikali wamlilia Rais Samia. Waziri Lukuvi atembelea vyama kueneza 4RS za Samia. Nimeshika gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele kabisa likieleza Lukuvi atembelea vyama kuimarisha 4R, Chadema tujiandikishe uchaguzi serikali za mitaa.
Miradi ya ubia usafirishaji umeme ya nukia. Serikali kampuni mbili wajadili uwekezaji wa shilingi trilioni 3.2. TPA yasifu mradi SGR kukuza uchumi. Chanzo tatizo la akili kwa wazee chatajwa. CCM tutaleta wagombea wanaokubalika. Mpango wa anza na soko watumishi ziara Tabora. Wakuu wa taasisi za umma wapewe maagizo 9 wafungwa kwa siku 3 Kibaha mawili maili 2 ya wahusu. Hilo ni gazeti la Habari Leo likiandika hivyo. Mkononi mwangu nimeshika gazeti la Mwananchi likieleza kwa vichwa vya habari vilivyokozwa wino, nasema kwamba Lukuvi avipa vyama matumaini uchaguzi serikali za mitaa. Mheshimiwa Lukuvi avipa matumaini uchaguzi serikali za mitaa. Dar es Salaam, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu sera bunge na utaratibu William Lukuvi amesema kabisa katika awamu hii ya serikali watakuwa makini kweli kweli kutekeleza uchaguzi huu kuwa wa haki. Walau watu 17 wa familia moja wa kwa kisiki. Walau watu 17 wa familia moja wa kwa kisiki. Gazeti la Mwananchi ukurasa mbele linaeleza kwamba masharti mapya kwa mikopo halmashauri. Chadema, ACT Wazalendo, CCM zajipanga kimkakati. Likieleza hivyo. Gazeti la Mwananchi, bunge la msulubu madai ya upigaji yenye yapangwa. Hilo ni gazeti la Mwananchi likieleza hivyo. Gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele kabisa, gazeti hili la Jamvi la Habari linasemaje? Linasema kwamba Rais Samia aiwezesha REA kutoa ruzuku bei mitungi ya gesi. Asilimia 50 ya mkaa mbadala unaotumika hauna ubora. Katibu Meya Lubega ateta na balozi mpya wa Denmark. Hilo ni gazeti Jamvi la Habari ukurasa wa mbele kabisa. Chadema hoi Itilima. Mwenyekiti wake William wilaya katibu na wanachama wao zaidi ya 60 wa hamia CCM. Katibu mkuu CCM Balozi Dr. Nchimbi awapokea na kuwakaribisha CCM. TPA Tanga ya kusanya bilioni 18 ndani ya miezi mitatu. TPA Tanga ya kusanya kiasi cha shilingi bilioni 18 ndani ya miezi mitatu. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari. Hapo utakuwa ni mwisho wa kusoma vichwa vya habari magazeti haya. Sasa twende kwa upande wa pili, kurasa za nyuma kabisa. Nimeshika hapa gazeti la Wamachinga, nililisahau hapa. Gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele kabisa, Rais Samia aiwezesha REA ruzuku mitungi ya gesi, nilishalipitia. Gazeti la Wamachinga ukurasa wa nyuma kwenye kurasa za kimichezo linasema kwamba Awesu ni Hilo ni gazeti la Wamachinga likieleza hivyo. Diamond achaguliwa tuzo za MTV Europe, Kilombero Festival kutimua vumbi Novemba. Bwigane wanamichezo tumieni muda wa kutangaza bandari. Ngorongoro Heroes yafuata matumaini. Ni gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele kabisa, wa ukurasa wa nyuma likieleza hivyo. Nimeshika gazeti la Raia Mwema ukurasa wa nyuma kabisa. Yanga wana kundi gumu, mabingwa barani Afrika, Simba na Yanga kutikisa Algeria. Samia atoa usafiri wa ndege Stars wakati mmoja. Ni gazeti la Raia Mwema likieleza hivyo. Nimeshika gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma likisema kwamba Yanga na Simba zapewa mchongo kimataifa. Taifa Stars yampa matumaini Morocco. Gazeti la Uhuru likieleza hivyo. Idadi ya timu zilizotinga hatua ya makundi CAF na CAF CC. Gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma likisema Hemed Morocco hakuna wa kuizuia Taifa Stars kufuzu AFCON 2025, Yanga yajipa nafasi robo fainali kafu. Gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma kabisa likiandika hivyo. Mkononi mwangu nimeshika gazeti la Mwana Sports likisema kwamba Chemalon Yanga tatizo ni huyu, ramani ya pointi 3 CAF mchongo upo hivi. KO ya mama yaacha rekodi siri ya Lulu na mumewe Sulu. Siri ya Lulu na mumewe ni siri gani hiyo? Basi chukua hili gazeti la Mwana Sports ili uweze kusoma ndani humo nini aweze kupata nakala hii ya kununua gazeti lako popote pale ulipo Tanzania. Hapa itakuwa ni mwisho wa usomwaji wa magazeti kwenye vichwa vya habari siku hii ya leo.